وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea leo ndugu zangu na aya ya 27. Wiki iliyokwisha tuliogelea tunako aya ya 26 ambayo inaungana na aya ya 27, kwa kuwa waliozungumzwa kwenye aya ya 26 Allah tabaraka wa taala anatufasiria nao ni kina nani kwa kutueleza katika hii aya ya leo sifa tatu ambazo walisifika kwazo. Mnakumbuka tulianza kauli ya Allah, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, kwamba Allah hakuna cha kumziwia, wala Allah hasikii haya, wala Allah haogopi kupiga mfano mbu au zaidi ya mbu kwa udogo au zaidi ya mbu kwa ukubwa. Tulifasiri aya. Allah akasema, fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Allah, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wanafahamu kwamba ni uhaki kutoka kwa Mola wao, yanayozungumzwa ni haki.
Wa amma alladhina kafaru, ama waliomkufuru Allah, Allah akatuambia fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, wanasema katika hali ya kebehi, kwani Allah amekusudia nini katika mifano hii au katika mfano huu? Ndiye Allah anasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, kupitia mifano na maelekezo wengi wanapotea na wengi wanaongoka, lakini hawapotei isipokuwa watu mafasiki. Hao mafasiki ndio Allah tabaraka wa taala akatueleza sifa zao. Mafasiki Allah ndio akasema alladhina yanquduna ahada Allah. Ismu ishara hii inaashiria hawa mafasiki ni wale ambao, yani inatupa tafsiri yake, alladhina yanquduna ahada Allah, ndiye aya ambayo itakayozungukia leo, alladhina yanquduna ahada Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasiruna. Naam, kwenye kitabu chetu wanatuambia alladhina yanquduna ahada Allahi alladhi akhadhahu alaihim biibadatihi wahdahu. Hawa mafasik ni wale ambao wanaovunja ahadi ya Allah ambayo Allah aliichukua kwao ya kumwabudu yeye mwenyewe peke yake, wattibai rasulihi, na ahadi ya kumfuata mtume wake, alladhi akhbarat bihi rusulu qablahu, mtume ambaye walimtaja mitume waliopita kabla yake. Haula, hao mafasik, alladhina yatanakkaruna liuhudi llahi, ambao hawaheshimishi, hawaweki maanani ahadi za Allah. Yattasifuna biannahum, wanasifika kwa sifa ambazo yaqta'una ma amara Allahu bihi, ma amara Allahu biwaslihi. Sifa ambayo wanasifika kwayo ya kwanza ni kukatilia mbali yale ambayo Allah aliamrisha tuyaunge. Wakati mfano hapa kal arhami, kama vile kindugu, kama vile undugu. Hiyo ni sifa yao. Haitoshi, wayasauna linashri lfasad, na kazi yao wanasambaa huku na kule kuzagaza ufisadi fil ardhi, katika ardhi. Kwa njia gani? Bil maasi, kupitia maasi wanayoyafanya. Fahaula, bado wanatungwa kidole tu hao wanani jamani? Mafasiki au wafisadi. Humun naqiswatu hudhudhihim fi dunya wal akhirah, ndio wale ambao imepungua daraja yao, imeanguka daraja yao duniani kadhalika na akhira. Yani Allah anatuonyesha wazi ya kwamba hao jamaa hao mafasiki wenye kufanya ufisadi katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani atawafedhehesha Kadhalika na akhera vivyo hivyo Allah atawafedhehesha. Hiyo ni programu ya kitabu chetu. Tunakwenda kidogo kidogo tuzipitie hizi sifa tatu ambazo Allah amewasifu kwazo watu mafasiki. Sifa yao ya kwanza, ili mtu aisikie vizuri, alladhina yanquduna ahada Allahi min ba'di mithaqihi, wanavunja ahadi ya Allah baada ya Allah kuitilia mkazo. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, wayaqta'una ma amara Allahu bihi ayusal, na wanakatilia mbali, wanavunjilia mbali kile ambacho Allah aliamrishwa kiungwe. Sifa yao ya tatu, wayufsiduna fil ardh, na wanafanya ufisadi ardhini. Hizi ni sifa tatu ambazo Allah amewasifu kwazo ndani ya aya moja. Naam, alladhina yanquduna ahada Allahi, wanatuambia wafasiri, thumma wasafa Allahu ta'ala haulai alfasiqina bithalathi khisalin dhamima. Allah kawa amewasifu hao mafasiki kwa sifa tatu mbovu mbaya. Ya kwanza, ndugu zangu, alladhina yanquduna ahada Allah, ni wale ambao wanavunja ahadi ya Allah. Ahadi, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana ambayo anatakiwa Muislamu afanyeje? Achunge hicho kitu, ahadi. Ikaja katika hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Ayatul munafiq thalatha. Idha haddatha kadhaba. Ya pili, idha wa'ada madha yafal? Akhlaf. Ya tatu, wa idha tumina khana. Kwamba dalili za mnafiki ni tatu. Lakini hadithi, ndugu zangu, sio ufasi yake. Waislamu wengi tunaitumiaga kinyume. Unafiki umetajwa ndani ya hadithi hii sio nifaqun i'tiqadiyun, sio unafiki wa kiitikadi ambao unamtoa mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Ni nifaqun amaliyun, unafiki kivitendo tu, lakini sio kiimani. Kwa hivyo mwenye kusifika na hizi alama za unafiki, lakini ni nani? Mbona msemi? Muislamu. Sasa watu wengi achana na ule mnafiki, basi ule na Uislamu gani ule? Mnafiki mkubwa. Ukimuuliza unafiki wake unakutana ni amali kwenye vitendo. Kwa hivyo dini yetu, ndugu zangu, inataka tukae chini, sio kuvamia tu. Wewe ukisikia tu neno mnafiki unajua tayari ule si hata Muislamu. Mtume ashasema. Anapeleka kwa mtume. Sheikh, mtu anakuja kabisa jasho zimemtoka. Si hadithi. Si hadithi. Idha hadatha, akiongea anasema uongo. Wa idha waada akhlafa, na akiahidi hatekelezi, anavunja ile ahadi yake. Ni Muislamu huyo. Sio ni unafiki wa nini? Wa vitendo, sio unafiki wa itikadi. Tukiisoma Suratu Tauba, hebu tufungulie hapo kidogo. Suratu Tauba aya ya mwanzo tu, bara'atun min Allah, ndio sura ambayo haikuanza na nini? Na bismillah. Sio mlango wetu, wanazoona wakasema vingi sana. Tusomee hiyo aya.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikina. Wanawazuoni wanasema miongoni mwa sababu za hii sura kukosa albasmala ni hiyo. Palikuwa mkataba kati ya Waislamu na washirikina kwamba jamani, tusipigane nini vita, lakini hawa jamaa wanachimba Uislamu chini kwa chini, wanaona kwamba mtume na Waislamu hawaoni, lakini aliyekuwa juu ya mbingu zote saba anafanyaje? Anayaona. Na ndiye maana ulipopata nguvu Uislamu, Allah alivunja hiyo mikataba. Na hapa pana kisomo ndugu zangu, kwamba ukiwa haujawa sawasawa usijifanye ugararizi, au sio jamani? Mtu hujawa na nguvu, tutauana. Tutauana aje? Watu wa jihadi, vijana wengi hasa hapa kwetu Buterere hapa, msiku zimekwisha huko. Jihad, jihad, eti watatafuta tatumia mashine. Mashine. Wewe unawaza ni sinema? Yaani watu wakisema kisi Rambo anapiga watu kaka. Na mimi nitafanya vile vile. Ile ni ubandini, uhuni shekhe, vile vinafanywa ni uongo vile shekhe. Sasa mtu na yeye nani, mimi walinisimamishaga niko napita pambita kando miaka mingapi huko. Shekhe, acheni kuzungumza mawaidha ya wanawake. Mnazungumza sijui oh eda, oh sijui nifasi, oh sijui nini. Zungumza jihad. Unamtazama maskini. Kitaka kumwambia kitu yeye hakuelewi kabisa. Acha mwe mko waoga. Sisi hata wakija kumkamata shekhe tutauana. Wakija kumkamata watu wote wanafanyaje? Wanakimbia. Na ndo apapigwa hata risasi hata hivi. Kuteremsha tu bere ile rouge hapo vere mpaka hapa kwenye jicho tu. Anakuja amekunja sura tu, mtu anamtoa tu. Sasa halijapigwa risasi wewe ushakimbia. Alafu wanasema tena kupigana nini? Jihad. Kisha jihad yenyewe anakuambia hapo watakuwa na bunduki mashini moja watu watatu. Unaona ile vitu. Allah tabaraka wa taala alilitoa tangazo hapo. Watu wanaenda kufanya ibada ya hija. Nabii anamwambia Ali, fata kule, nenda na kikosi wasomee tangazo washirikina kwamba huyu mwaka huyu kufanya hija ndo mwaka wao wa mwisho, hakuna kafiri atakanyaga hapa. Alislamu izzun, Uislamu ni utukufu. Mnajua kama kuna nafasi hata rais wa Amerika hawezi kufika duniani, kuna nafasi hata rais yule jamaa hafiki. Walioenda hija, mimi nilikuwa naenda natizama hivi, pankarte imeandikwa vizuri sana pale, Waislamu endeleeni, wasiokuwa Waislamu kateni hapa. Ukitaka upasuke usirike, ndio hivyo tu, hauingii shekhe. Mji mtukufu, mwisho wako ni hapa, kwa hiyo pitia huko, hii njia huko inakurudisha nyuma. Sisi wana tauhidi tunaendelea huko kwa talbia, lakini sio Waislamu tumejenga msikiti mpaka Vatican, au sio jamani? Adhana inatolewa, papa yuko chumbani anasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Wakafanya ujanja eti siku ya kuingia msikiti wakapewa jambo, na wenyewe wakasema mmejenga msikiti Vatican na sisi tutajenga kanisa Maka, ndio maana tumekuachieni. Wakaulizwa sasa kiwanja mtakipata aje? Wakasema kama gisi mmekipata mweye hapa, kuna mtu hapa amesilimu akatoa uwanja, na sisi yawezekana mtu kule ataingia mdini yetu naye atoe uwanja.
Wakaambiwa wana, sisi kwetu kuingia ni maneno, ukitaka kutoka au sio jamani? Yeye akiingia tu safi, ukileta habari za kutoka upanga shingoni. Kwa hivyo huyo uwanja utapatikana kasuka? Hakuna cha uwanja. Jamaa wanatafuna meno tayari. Uislamu umekuwa na nguvu. Allah anamwambia Mtume toa tangazo, ndo mwisho, hakuna mshirikina ataenda kuna. Allah alivunja mikataba. Kumbe kuna wakati inaruhusiwa kuvunja nini? Mkataba. Mkataba ya ajabu ajabu. Lakini sharti ya kuvunja mkataba ni wewe uende umwambie yule ambaye mko naye mkataba, bana, mimi kwenye imefikia naona tuvunje nini? Mkataba. Usivunji wewe bila kufanyaje? Bila kumwambia. Lakini jamani, tuko pamoja. Ukivunja mkataba bila kumwambia umefanya kitu kinaitwa khiana. Umefanya khiana, maana mlikubaliana hivi, wewe unafanya hivi. Lakini ukamfuata kumwambia mzee, bana, mimi naona mambo sio hivi, yako hivi na hivi. Sasa kwa tumefikia, mimi upande wangu naona mkataba tunafanyaje? Tunauvunja. Ukimwambia haulaumiwi na sheria, maadaama umemwambia. Akikataa ataendelea na mkataba wake.
Kisha huu mkataba ulikuwa amefanya mkataba gani?
Imekuwa mikataba, mpana mikataba alikuwa amefanya kutopigana vita.
Na washirikina.
Na Allah akamwambia mtume akubali. Kwa kuwa Uislamu ulikuwa hujajidhatiti. Ndio tunawaambia watu wa jihad. Uislamu bado, na wote wenye kufundisha jihad hawaendagi, wanatuma watu. Mshaka vione vitu. Hawaendi wenyewe. Anakupandisha tu jazba eti ni imani. Sio imani, hiyo ni jazba. Kuonesha video Palestina wanaua Waislamu, iko anapandisha jazba. Ndio unaona kijana haiwezekani, twende. Unaenda wapi? Eti anaenda Mdarul Hijra Kongo. Kongo. Alafu Burundi eti Darul Kufr. Kule ndio nyumba ya hijra, wanaenda kuhamia kwa Waislamu. Burundi ni nafasi ya ukafiri. Ukafiri wa Kongo na wa Burundi viko sawa? Kongo. Kuna mji kule unaingia mjini, ukitaka kuingia mjini pako barieri yenye haionekani kwa macho. Kuna mti mkaratusi, unaona mkaratusi unapanda. Kuna mtu kule juu kule lile lijani la mwisho la mkaratusi. Kuna mtu amesimama pale juu ya lile lijani. Mnaona jani la mwisho la mkaratusi? Amesimama kwa lile lijani hivi. Huyo ndio yuko anachunga usalama. Anasimama juu ya lijani la mwisho la mti. Alafu unahamia kule tunaenda kule Darul Hijra. Tunaambia vijana tulieni. Asikudanganye mtu Sheikh. Asikudanganye kabisa. Allah tuhifadhi na tuhifadhie vijana wetu. Tumepoteza vijana wengi. Tumepoteza vijana wengi mwa hivyo vitu. Kuna watu wataulizwa mbele ya Allah, wanadamu za vijana wa Kiislamu katika mikono yao. Wallahi, damu ya vijana wetu wa Kiislamu wako nazo mikono. Kuwaingiza njia zenye hazikubaliki na sheria hizo. Sio darasa letu ndugu zangu. Lakini takuonyesha kwamba inaweza ikafikia mtu akavunja nini? Mkataba. Yaani kuna nafasi mnakwenda mnakwenda mpaka unafikia nafasi unaona bana, bana tuishie hapa. Naam. Allah akaonyesha hawa jamaa kwamba wanavunjaga mikataba kinyume na sheria. Alladhina yanquduna ahada Allah. Ahadullah, hiyo ahadi ya Allah wanawazuoni wameifasiri katika maneno mengi sana, lakini mimi nimechukua njia mbili tu. Njia ya kwanza, amrullahi alladhi ahida ilaihim yawm almithaq, Ni amri ya Allah ambayo Allah aliichukua bado tungaliki katika tumbo za wazazi wetu, hatujaja duniani. Nafsi zote zitakazoishi duniani zilitolewa kwenye mgongo wa Adam, na Adam mwenyewe zikawekwa mbele ya Allah. Allah akaziuliza, ni aya ndefu kidogo katika surati Al-A'raf aya ya 173, sasa 73. Allah akawauliza, akaziuliza nafsi zote, mimi nilikuwepo na wewe ulikuwepo. Allah akatuuliza, mtapokwenda duniani huko, alastu bi rabbikum, je, si mimi ndiye Mola wenu? Si mimi ndiye mnatakiwa kuniabudu? Sote tukasema qalu bala, ndiyo Mola wetu. Tutaenda duniani tunajua kwamba wewe ndio nani? Wewe ndio Mola wetu. Baada ya kufika duniani, jambo la kuumiza, hata Muislamu pako wenyewe wanavunja huyu mkataba. Muislamu, mtu mwenye kuvaa herizi amevunja huyu mkataba, maana msaada wake hautegemei kwa Allah, anategemea kwenye nini? Kwa herizi. Mwenye kukimbia nyuma ya wafumu amevunja huyu mkataba. Kwani Muislamu hatuna nao? Bali kuna watu wanaojiita ati ni wasomi, tena eti wasomi wa dini, kumbe ni wafumu. Na mwe mkawaita jina la heshima eti ni mwalimu. Mwite mfumu, sio mwalimu. Eti mimi nimetoka kwa mwalimu. Sema nimetoka kwa mfumu. Mwalimu gani huyu? Hivi mwalimu kweli anaweza kaamrisha iandikwe Qur'ani kwa damu ya hedhi? Mnajua kama hivyo wanavifanya. Qur'ani shekhe inaandikwa kwa damu ya hedhi. Hao watu tunao kabisa. Wanaamrisha watu, wanaweza kumwamrisha mtu. Mimi nakumbuka miaka imepita huko, imecheza Inter na Vitalo zamani, ningaliki kijana. Jirani yetu ndio kwenye walikuwa wamemweka mfumo. Jirani wameshafungwa, akawaambia bana, kuna jambo nitakwambieni mtaweza kulifanya? Akamwambia ikiwa kama tutafunga, wewe sema chochote kile tutakifanya. Allah kataba alastu bi rabbikum. Jamaa akawaambia waende wachukue musafu, walete musafu, wakauleta. Akawaambia sura singoje kuisema, sendi na wewe ukapime. Akawaambia sura fulani, chaneni hiyo karatasi, wakaichana musafu. Leteni njiwa, wakaileta. Ichomeni kisu, wakaichoma. Ile damu imwagie ile kwa ile karatasi ametoa ndani ya musafu, alafu ile njiwa haijafa muikunje kunje mwa ile karatasi ya musafu, mkatupe chooni. Na walivifanya hivyo. Huyo mkataba kweli bado ungaliki kweli? Ndugu zangu, tuwe makini sana. Hakuna hoja, ndio maana shirki hakuna hoja. Juu tulikubali kabla ya kuja duniani. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anawalaumu watu mafasik kwa kuvunja huyo mkataba. Mkataba mwingine, waqila arada bihi al-ahad alladhi akhadhahu ala an-nabiyina wa sa'iri al-umam. Mkataba mwingine Allah alichukua kwa mitume na nyumati zilizotangulia za kumkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini watu baada ya kufika ulimwenguni watu wamegeuza.
Ndio maana manaswara unamsomea andiko liko Biblia linatoa sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wanatoaga mifano ndani ya Biblia, inapigwa andiko pale, lakini pasteri akipewa andiko analigeuza. Yaani wale watu akili zao ziko kichwa chini miguu juu kabisa, unamtizama mpaka mtu unashindwa kumuelewa. Eti Allah alivyomwambia Musa, Musa vua viatu vyako. Eti pale Mungu hakukusudia viatu, alikusudia dhambi. We. Yaani mtu nikamwambia huyu Mungu wa Biblia ni wa modeli gani? Sasa ya kusema dhambi anasema nini? Viatu. Musa vua viatu, ameshindwa kusema Musa tubu dhambi zako, akaambia Musa vua viatu vyako. Lakini pastor wewe kichwa chako kikwache?
Ndio nawakomesha. Nawaambia kwa Kifaransa, nawaambia na Kiingereza.
Ah, wale mzee hata upige na mkishinwa hawaelewi. Allah amewasifu Qur'ani, innahum qaumun la yaqiluna, ni watu wasiokuwa na nini? Na akili. Ndio maana mpaka hivi sasa hata wapasteri wameanza kutoa mawaidha ya Kiislamu kanisani. Pasteri mmoja ametoa ka video kadogo, yuko anawafundisha Wakristo dua kuingia chooni. Mshaipata hiyo? Dua ya kuingia tena aisema vizuri, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kisha anakuambia hapo Waislamu wamesalimika. Amekubali, amekataa? Amekubali. Eti Waislamu tumesalimika kuomba hiyo dua. Tena anakuambia wanaanza mguu wa kushoto. Yaani suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafundishwa mpaka kanisani. Akiwa unamtazama huyu mtu maskini. Hey, sasa wewe unaiombaga hiyo dua? Lima taquluna ma la tafalu. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu. Kwa hivyo ni ahadi tumeichukua katika njia mbili. Njia ya kwanza ya kukiri kwamba Allah ni Mola wetu. Kwa hivyo ukifika hapa duniani ukivunja huyo mkataba kwa kuingia mambo ya miziro, mambo ya shirki, na hakuna fasi pako shirki kama vile kwenye mpira. Mumpira, yani mpira unaweza ukaritadisha mji mzima kwa siku moja. Mji mzima watu wakaritadi. Yani timu inacheza, panabakia dakika ngapi wao wanaingia mapenalti, zinaweza kupiga penalti, kuna nafasi watu wanajishika. Nipaseme sasa penalti. Kuna nafasi watu wanajishika. Suala, hiyo fasi unajishika ndio itapeleka mpira nje. Itikadi za nini? Za kishirikina. Juu shirki ni vitu vya kiini macho, havikubaliani na akili. Sasa na wewe ukijishika hiyo fasi umekwenda na maji, au ukitoa mchango wa kumleta yule tumemstiri, badala ya kumuita mfumo wakamuita mkifaransa inferior, mganga. Ni mfumo sha. Ukivunja huyo mkataba hautakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikaendelea inasema, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Sifa ya pili, hao mafasik wanakata kile ambacho Allah aliamrisha kuunga. Qila almuradu bihi silatul arham wal qarabat. Wakasema wanazuoni, mradi mkubwa wa kitu ambacho Allah ametulazimisha tuunge udugu. Ndugu zangu Waislamu, undugu lazima uungwe. Sasa tazama maisha ya wengi leo, mpaka kesi zinafika huko, au sio jamani? Kesi zinakwenda huko. Tena usishangae wanachangia ni baba na mama. Maana watu wengi wanajuaga kesi za undugu zinatokana na ukewenza. Sio kweli. Hii ni politiki ya manaswara. Eti ukioa wake wawili Unaleta fujo mfamilia. Nakumbuka pana pasa mmoja aliwahi kunipa hiyo hoja ya watoto wa maternele, eti ukioa wake wawili ni kuleta fujo mfamilia. Nikampiga andiko bila kumsomea nalo tu, nikamkumbusha Mbibilia kwa majina ya Mbibilia, Kaini na Abedi walikuwa ni, palikuwa ukiweza. Adamu alikuwa na wake wangapi? Mke. Kumbe Kaini na Abedi, sio lugha ya Biblia hiyo. Qabil na Habil, lugha yetu sisi, wanachangia baba na mama, lakini walifanyaje? Hawakuuana. Kwa hivyo ni ukewenza huyo. Hizi ni hoja za watoto. Hata hapa kuzone yetu siku moja nimekwenda wakaniingiza mkutano, nikaingia nikatulia. Sasa jamaa ameniona nimevaa hivi, unajua wenyewe wanakuwa wanajiamini eti yuko na Roho Mtakatifu. Kumbe wajua Roho Mtakatifu tuko naye sisi. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah anatia nguvu kwa roho kutoka kwake yeye, sio hiyo shekhe. Kaanza kusema na nini, akenda, nilikuwa namsikiliza tu, naona kwenye anaelekea, mwisho akaingia wazi, kama vile Waislamu hii ya kuoa wake wawili utawapendaje na wewe una roho moja sawa sawa? Hoja inawezekana? Qurani imekataa, walan tastatiu an ta'dilu baina nisa.
بين النساء.
Ukiichukua aya kwa uinje utaenda hivyo, hamwezi kuwa na uadilifu baina ya wake zenu kwa mapenzi, eti wote wapende 80% 80%, vitawezekana? Mbona mnaogopa? Haiwezekani. Yaani mnajiuliza kiroti ya Allah, shehe ametuangusha, hatujaanguka shehe. Jamaa kasherehesha hapo. Niko namsikiliza tu. Palikuwa baadhi ya Waislamu naona wanageuka kwa wananitizama mimi. Maana Waislamu wanatukumbukaga wakati wa matatizo, au sio shehe wangu? Pakija msaada wenyewe ndio wako mbele. Sio ya masheni ya Waislamu wote. Pakija matatizo, Sheikh tafadhali. Waislamu wakani pale. Mimi nikashamuona tu jamani, kama mimi simuachi huyu. Ameleta hoja ya akili na mimi nampiga hoja ya akili ile ile. Alipomaliza ndasafiji jambo. Nikatambaa pale kidogo. Kirundi mimi sio mdogo, sio sana, lakini siwaze tiju nimezaliwa Buyenzi mzee. Ami ukinikuta milimani kwenye hutuba ya Kirundi, hata kwenye hii laidi ndogo hii walinituma Ngagara, mimi ndio kwenye nimeenda kuhutubu kule. Kwa juu ya nini? Lugha. Nimeipiga hutuba ya Kirundi hii laidi, hii laidi. Piga hapa Ngagara. Pale ile kama ni pale pale. Natambaa Sheikh wa Kirundi, sina matatizo. Lakini huko sinaambii hivyo bana. Huko tunakwenda kwa msamiati wa Kiswahili huko safi. Basi nikatambaa pale nikamuuliza ulizo, shefu, si shefu? Ufisa wana wangapi? Una watoto wangapi? Nimemaliza mimi. Ambia watoto watatu. Nikapiga na mimi lile ulizo lake. Lile ulizo lake. Wote unaweza ukawapenda sawa sawa. Kaona jamaa na sita kwanza. Naona ushakufuga iki, nikamwambia nimeuliza tu. Utawapenda wote sawa sawa, cha haiwezekani. Nikamwambia basi. Kumbe na wewe umeleta fujo mfamilia. Na ameleta fujo ndani ya nini? Mfamilia shekhe. Zaka toto ukapende hapo hapo. Subutu. Hoja za ajabu ajabu hizo shekhe. Allah ameamrisha tuunge undugu. Imamu Qatada rahimahullah ni mmoja katika salafuna salih, akabainisha kwamba kilichoamrishwa kuungwa ni undugu. Na baada akaitoa na aya fahal asaitum antawallaitum. Unaona Qur'ani kisi ilivyo, inafikia fasi watu wanaruka mipaka ya Allah mpaka wanafanya ufisadi katika ardhi, Lakini tunachokusudia Allah akasemaje? Watuqatti'u arhamakum, na mnakata undugu wenu. Na watu leo ndo maisha wanakwenda hivyo maskini. Waislamu wengi wallahi, anaishi na ndugu yake wana miaka hata salamu hawatoleani. Na hadithi ya Mtume inasemaje? Ukifanya mwaka mzima bila kusemeshana na ndugu yako, hukumu yako wewe umemuua, umemwaga. Naam, hadithi ni sahihi. Mwaka mzima uongee na ndugu yako umemuua. Kwa hivyo kuna watu wengi siku ya Kiyama watajikuta waliua watu bila kujijua. Tukaambiwa hata watu wakigombana Muislamu tu, kugombana ni ubinadamu, si ndio? Lakini shari yetu isizidi siku ngapi? Asira yetu isizidi siku tatu. Watu hawajaanza kufanyaje? Kuongea. Isizidi siku tatu. Sasa ndugu zangu, kuna hela na kuna undugu. Cha wapi kinatakiwa tukiache hapa? Kabla ya kujibu mjitulize. Kuna vitu viwili. Kuna hela, kuna hela na kuna undugu. Kuna hela na undugu. Cha wapi tuache hapo na cha wapi tufuate? Watu wanasita shida. Ulizo langu nimelitoa nalijua uzito wake. Kuna hela na undugu hapo. Utahela nini? Naam? Utahela? Sijasikia. Mimi nimekuuliza wewe yani. Usijibu kwa niaba. Yaani nimekuuliza wewe direct. Sio yeye mwenyewe tu. Yaani ulizo nimekuuliza. Yaani wewe ukijibu, jibu kwa niaba yako. Utahela. Sasa sikia nilikuwa natia mufrad nisengilie. Sio mta. Utahela nini? Kuna hela na undugu hapo. Amwe msingoje kujibu. Allah ameshamaliza ati balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajijua hapa. Yaani kuna mwenye kuwa ananiguna kirohoroto. Achana na wewe na wewe. Hakuna vya undugu hapo bwana. Undugu baadaye. Undugu baadaye maskini. Palitokea kisa kimoja cha ajabu sana. Mwanamama wameenda uwanjani. Kiongozi mmoja katika viongozi wa zamani wamekamatwa watu watatu, wamekatiwa kesi ya kuuawa kwenye uwanja. Uwanjani akaonekana mwanamume mmoja analia sana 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 kupita kiasi, mpaka ule kiongozi akamwita njoo, mbona unalia sana? Akasema kwa nini nisilii? Huyu wa kwanza huyu ni mme wangu, huyu wa pili ni kaka yangu, huyu wa tatu ni mtoto wangu. Unasikia huyo msiba jamani, msiba mdogo huyo. Mme, kaka na mtoto. Ule kiongozi mwenye akasikia uzito ndani ya roho, akaambia basi chagua mmoja nimsamehe katika hao watatu, chagua mmoja, natoa nini? Natoa msamaha. Wewe unasemaje? Uwanja mzima ukakaa kimya, hakuna wa kuongea na mwingine, kila mmoja atizame sasa atamchagua nani. Na jamaa wako juu wameshafungwa kwenye miti, wote wanamtazama hivi. Akenda mpaka chini ya mme wake, akamtazama mme, anatia sura ya huruma, akamwona mke anaendelea, ya Allah. Kafika kwa mtoto wake, akamtazama, alimbeba tumboni miezi 9. Kamtazama mtoto yuko anamtazama na sura ya huruma, anajua mama mama mama. Akaendelea. Kafika kwa kaka yake, Akamtazama, akamwambia kiongozi, huyu kaka. Uwanja watu wakashangaa. Kiongozi mwenyewe akasimama akamwambia, mama, mbona unatuchanganya? Huyu umesema nini? Anasema huyu wa kwanza ni mume wangu, huyu ni mtoto wangu. Ni mtoto wako ulimbeba tumboni? Anasema naam. Tuambie umetumia mzani gani, hikma gani umetumia? Kaambia huyu mme ni maujud. Mme akifa leo, kesho nitapata nyongo. Ni kweli. Sasa wewe hata uikao unapigwa oh sheri, shushu, my love, sijui hani nini. Ukishakufa shekhe, wanakuja wengine ni jamaa. Anachukua mzigo, au sio jamani? Alafu siku amekaa kwenye meza wako anakula, ndio ule aliyekuwa mke wako. Wewe tayari uko kaburini. Sema wallahi nilikuwa sijapata starehe, nimepata starehe baada ya kuolewa na wewe. Baada ya kuolewa na huyu mpya huyu. Bi maana kwa ule alipata nini? Shida. Anakushindilia wewe. Sha expire. Kaambia mme ni maujudu, huyo yupo tu. Wakamwambia mtoto, akasema na huyu ni maulud, nimemrua kwa kuwa nitazaa mwingine insha Allah, si nitapata mme mwingine, nitazaa mwingine. Lakini kaka ni mafqud, kaka yangu huyu akipotea sintompata mwingine kaka. Yaani kiongozi mfalme aliinama, akasema mwanamke, mbona una busara isiyokuwa ya kawaida? Basi kwa busara yako wote watatu nafanyaje? Na wasamehe. Kwa busara, undugu sio mchezo. Tuko pamoja lakini tena labai ami, kisa kimeishia hapo eh. Kisa kimeishia hapo. Yaliyotokea nyuma sasa kweli mimi sijui kama
Ila yeye ataelewa hapa umeonyesha uzito wa undugu mbele ya Mungu na mbele ya ulimwengu. Mume ni kitu cha kawaida, mtoto ni kitu cha kawaida, lakini undugu umetoka kwenye mfuko mmoja, maanake hakuna jinsi utapatikana mwingine.
naam. Na ndiye maneno alitumia, mme yupo, hata kama huyo atakufa bado mme yupo, sipatakuja mwingine, na mtoto atazaliwa hata kama huyo atafanyaje, atakufa, lakini ndugu huyo akienda amefanyaje? Amekwenda. Ndio kijana ananiuliza sasa, shekhe, mme na mme hakumfukuza? Kijana anajibu kwa hasira, shangemfukuza. Kuna wakati ndugu zangu panatokea matokeo, inabidi hata wewe kabla ya kuchukua uamuzi nenda polepole sha. Juu na wewe hata mwenyewe ujiweke nafasi yake. Ukiambiwa watu watatu uchague mtu mmoja, utalazimika kuchagua umoja tu, utalazimika kuchagua huyo mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu, tuchunge udugu wetu. Undugu ndugu zangu, wallahi, acha hela, acha vingine, chunga undugu, chunga kabisa. Hela unaweza ukatafuta ukapata kazi nyingine, lakini ukivunja undugu, ndugu yangu, ni matatizo. Sikiliza Allah anavyosema. Allah akaita kwamba ufisadi katika ardhi inachangia katika kukata nini? Undugu. Naam. Tunamalizia sehemu ya mwisho ya aya. Allah akasema wayufsiduna fil ardhi, na wanafanya ufisadi ardhini. Wakafasiri mmoja katika wanawazuoni hizo aina za ufisadi ambazo zimetajwa. Akasema aina ya kwanza ni alfasadu fil ardi yaqa'u biibadati ghairi llah. Allahu akbar, kwamba ufisadi wa kwanza ardhini ni kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah. Huyo ndio ufisadi namba moja, ishraku billah, kumshirikisha Allah. Hiyo ndio ufisadi namba moja. Dunia haiwezi ikasalimika anaabudiwa mwingine. Allah ndugu zangu ndiye ameumba, au sio? Kisha aabudiwe mwingine, kisha yeye ndo ametoa riski, halafu ashukuriwe mwingine, tutasalimika kweli? Hapana. Ndiye maana wallahi utashangaa nchi za wenzetu makafiri huko, kwa mtazamo wa nje tunaona kwamba uko maisha ya raha, na ndio maana watu wengi huko akili yetu kwenda wapi? Machini huko hawa majuu, nikaa nimesahau, watu wanafikiria kwenda huko. Lakini ndugu zangu, wafanya utafiti walifanya utafiti ni nchi gani zenye zina watu wengi wa kujinyonga, imegunduliwa ni Amerika na Ulaya, ndio nchi zinaongoza kwa watu wengi wa kufanyaje? Kujinyonga. Suala wenyewe kule moto wao unaona katika kama wa kwetu, umeme unaenda kama wa kwetu, maji kaburimbo kule ni mpaka mtwalete, mpaka chooni, na kishomeri mwisho wa mwezi kinafanyaje? Kinapokea. Sasa wanajinyonga kwa ajili ya nini? Jamani, watu wanapokea bure bila kutumika. Kuna manyumba ya kutoa vyakula, kuna vitu wanatibiwa matibabu nini. Sasa wanajinyonga kwa ajili ya nini? Watu wengi wanakwambia sijui hoja nyingi. Kutomjua Allah ndio ufisadi wa kwanza. Kwa hivyo katika nyumba yako utapoishi wewe bila kumjua Allah, jua kwamba hiyo nyumba inaongoza kwa nini? Mmesirika, inaongoza kwa ufisadi. Na wapo hao miskini wallahi, yani mme hata akitaka kwenda kurangua hela yake inaenda kulala kwa mwalimu eti kwa naisomea. Lakini watu wana akili zaje? Ndio maana washirikina wote ni virofa, virofa kabisa. Anapeleka hela kwa mwalimu, mwalimu analala anaisomea. Sasa asubuhi itatoka yote vile vile, ama kuna watamegua ingalao. Hiyo inaeleweka shekhe, lazima atamwachia mwalimu, na wewe bana, ndo hii eti ndo ameisomea imepata baraka, akienda kuchuuza itafaidika. Unaona hizo akili za watu kama vile hapo. Mtu anachukua kachupa anakazika mbele ya mlango, tena anakazika mwa ardhi, anakafunika, eti au kachupa kenyewe amezika ndio kenyewe kanamlinda. Akiabudiwa mwingine kinyume cha Allah ndio ufisadi namba moja, ndugu zangu. Shirki ndio ufisadi namba moja. Wallahi, mtu anavaa erizi, ukipasua mle utoe wenyewe biko mle utashangaa. Manyoya ya kimende, makucha ya kanjwinjwi, mdomo wa kijorowe, yani vitu ndio vimefungwa fungwa mle, wakasagasaga, mtu anavaa eti protection. Fisadi katika ardhi namba moja, kutomjua nani? Allah. Ufisadi namba mbili ni ad-da'watu ila al-kufr, kuwalingania watu kunako mambo ya kumkufuru Allah. Kama dawa inafanyiwa leo duniani ya kwamba watu wanapigania haki za binadamu, wanaume kwa wanaume waoane, na hapa kwetu yameshafika. Hawapo? Hawapo jamani, wapo, wamejaa, wanatembea, unakutana kanaume kanatembea, wallahi unakatema, unaweza kupiga hata gongo huyo. Mimi sijui mzazi wake Majuzi kuna mtu amenitumia ka video, wallahi. Hata muwazungu ndugu zangu, kuna wenye wako na utu. Kipindi mzungu mmoja ameitishwa, hajui ni kitu gani ameitishwa, watu wamejaa kipindi, kumbe ni mtoto wake mwanaume alijigeuza mwanamke, ndo anataka kumtangazia babake kwamba alishakajigeuza. Wallahi, mzungu kumuona kijana wake gisi anatokea kule, amevaa mahereni, amejipodoa, amevaa maswadria hivi, ndo nini soutien hii ya maziwa, amevaa kajipe, yani mzungu akatizama. Journalist akamwambia unamjua ule? Akamwambia ule namfananisha. Akamwambia mseme vizuri. Kuja kumuona ni mtu wake, machozi mzungu wallahi. Ndio kisi mtoto wangu ameshakuwa hivi. Alikosa la kusema, utu. Alafu leo tunaambia ati ni haki ya nini? Ya binadamu. Mpaka imefikia na wanawake wanasagana sasa. Wanawake kwa wanawake, na inafanyiwa propaganda. Tuwe makini katika uwanja wa dawa. Unaweza ukaletewa hela mzee, sio za kawaida, mbona na wewe anza dawa. Lakini ndugu zangu, mtu akiamua sio vibaya, yani aya zinapindishwa na nini. Misikiti yetu hautarudi, au sio jamani? Atoe hiyo mada ya hivyo kwanza, ikiwa ni Ijumaa mimi hatoimaliza. Nitafika nakuja hapa nimnongoneze hapa, samahani kidogo, njoo kidogo hivi. Akitoka kwenye mimbari mimi na unabadilisha mada. Yeye ameenda kwenye positive na wewe unaenda kwenye nini? Negative. Unaweka mambo kwenye usawa. Wewe ni ufisadi aina ya pili. Ufisadi aina ya tatu, wabil istihza'i bil haqi, ni kufanyia maskhara ukweli. Na hii imepatikana katika wengi miongoni mwa vijana wetu. Mambo ya dini mtu anafanyia utani. Unamsikia kijana anaitwa kijana wa Kiislamu eti anamuita Allah ni God. Tena sio hivyo, anaanza na neno lingine. Acha bwana, Mr. God sio mchezo. Eti Allah ni Mr. God. Haya yachekeshi vijana, inatia uchungu. Vijana wa Kiislamu wanatumia neno kama vile hilo kwa Allah bila uoga, ni matatizo. Ufisadi mwingine ndugu zangu, wa bil i'tidai ala huquqil ghairi, ni mtu kuvunja haki za wengine. Yaani mtu ana haki zake yeye anazitetea, za wengine anazikanyaga. Huu ni ufisadi. Ndio maana tumeambiwa katika dalili za imani, usimfanyii mtu kile ambacho nafsi yako hautaki ufanyiwe. Aje wewe unapokonya haki za wenzako, za kwako ndio unazitetea, ili alikubaliki. Au ufisadi mwingine, wa bighairi dhalika min al-umuri allati harramaha Allahu ta'ala. Ufisadi ndugu zangu sio hayo tu, bali mengine katika yote yale ambayo Allah aliyaharamisha, Uislamu umekatazwa kuelekea. Aya Allah kamalizia anatuambia kwenye hizo sifa tatu. Sifa ngapi? Ya kwanza kuvunja ahadi, ya pili kukata undugu, ya tatu ufisadi ardhini. Ulaika humu alkhasiruna. Allah akaashiria kwamba hao ndio wenye wamepata nini? Hasara. Ni hasara gani? Ukiitizama katika surati Ra'd aya ya 25, Allah tabaraka wa taala amewaahidi wenye hizi sifa kwamba amewalani. Wako na laana ya nani? Ya Allah. Na laana ndugu zangu, madhara yake hapa duniani tu tunasemiaga mtu amelaaniwa na wazazi, jinsi mtu anasumbuka, jinsi mtu anahangaika, kila anachokishika akishikiki.
Eti amekosa radhi za wanani? Za wazazi, wamemlani. Sasa unasemaje laana ya Allah? Ndiye maana wengi katika baadhi katika wanazuoni wanatuambia hata siku ya Kiyama itapofikia wakati Allah anapitia deliberation, msamaha kwa wenye wamo ndani ya moto wa Jahannam ili watolewe. Malaika atapoingia ndani ya moto kwenda kutizama ni kina nani ambao wanastahili kutolewa, kila mwenye atakayekuwa alifanya dhambi inaambatana na laana hatochukuliwa. Hakuna deliberation. Malaika hatomgusa, kesi yake anamwachia Allah ye mwenyewe. Na leo tumezungumza hizi tatu, lakini Allah tabaraka wa taala kupitia kwa nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ametuashiria mambo mengi, kama vile mwanaume kuvaa kikomo. Hii ni dhambi inashindikizwa na nini? Na laana. Kwa kuwa amejifananisha na wanani? Na wanawake. Pete ni sunna, lakini leo vikomo leo hasa vijana wengi hamjawaona wamejaza vijana wengi. Anaona ni kaposteri, mwingine anaandika bule wa mpira anaandika Burundi, ndio nini sasa? Mwingine anaandika I love you, ndio nini sasa? Yaani wana utubutu mwingi sana. Hii vitu vya kuvaliwa hapa. Mimi nakumbuka na ndio ninamalizia Dar es Salaam, bado ningali kijana, nimetembelea moja wapo katika nchi za Kiislamu, bado ningali kijana. Kuna shekhe mmoja aliniambiaga maneno, wallahi ilikuwa ni 2001 zamani, wengi hapa walikuwa hawajazaliwa hapa vijana vijana. 2001 akanambia hivi, nipendaga tu, akanambia, akawa ananusia, akanambia makafiri katika mbinu zao wanatufunza kutuingiza katika dhambi za laana. Sikumuelewa aje? Akatwambia si unaona katika dhambi ya laana ni mwanaume kujifananisha na mwanamke. Nikamwambia aje? Akatwambia watatuletea dhambi ya kwanza ya kuvaa vitu hapa kwenye mkono, na vitu hapa kwenye mkono ni mapambo ya wanani? Ya wanawake. Hapo sishereheshi, mimi naendelea tu. Akanaambia cha pili, watatuleteaga vitu vya kuvaa shingoni wanaume, na kuna wakati zilivuma simu watu wanavaa wapi? Shingoni na vinginevyo. Akasema na watatuletea vitu vya kuvaa kwenye masikio. Mimi sishereheshi, nasema tu kisa alivyosema ule shekhe, patakuwa vya mikono, patakuwa vya shingoni na patakuwa vya wapi? 2001 ndo ameniambia maneno, na vyote venye alisema nimeviona. Kwa nini? Kwa macho. Masikioni watu wanavaa nani? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna lugha ambayo umeizungumza bila samahani.
Bila samahani.
Kuna lugha ambayo umeizungumza, sisi wengine hatukusoma Kiingereza. Sasa labda inatusumbua kwa sababu hatujui ile lugha ambayo ilizungumziwa hiyo. Ile neno God. Labda si wengine tunaweza tukajua labda ni sasa sisi tunasema Allah. Huenda labda utuelimishe tena tujue hilo neno God maana yake nini ili tujikinge nalo.